Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, mbele ya hadhira yako hii, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru baadhi ya watu. Leo tumefika hapa, kuna watu wengi tu wana mchango wao katika kutufikisha hapa. Mheshimiwa Rais, uliniteua kama naibu wako waziri. Waziri wangu alikuwa Profesa Mkenda. Wakati tunashughulika na jambo hili, Mkenda akaniambia hangaika na hili la KCBL kwa sababu mimi natoka Kilimanjaro, wasije wakasema na conflict of interest. Nakushukuru sana brother, leo na wewe uko hapa unashughulikia hili jambo. Mheshimiwa Rais, naomba nimshukuru sana Anthony Mavunde. Hayupo, alikuwa naibu wangu, lakini alihangaika sana na ushirika na hasa KCBL wakati wa safari hii, baada ya wewe kutupa maelekezo kwamba lazima kuwepo na Cooperative Bank ya Tanzania. Kokote kule aliko mzazi, namshukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimshukuru naibu waziri ndugu yangu Silinde. Silinde amekuwa msaada na sio muongeaji sana. Amekaa, huwa namuita mzazi umekaa kipolisi polisi. Kwa hiyo nikiwa na jambo gumu namtanguliza yeye ili likiharibika na kuja mimi. Kwa hiyo amekuwa msaada mkubwa sana kwangu wizarani. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimshukuru Gerard Mweli, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo. Na Mheshimiwa Rais, kwa sisi ambao hatujakulia kwenye civil service, tumetoka mtaani huko, tumekuwa wabunge, alafu naletwa serikalini. Una struggle sana kubalance kati ya kitu kinaitwa utaratibu, kanuni na sheria na matokeo. Huku serikalini huwa wanaheshimu zaidi utaratibu kuliko matokeo. Yaani unaweza ukawa una moto unawaka, kwa hiyo lazima muanze kuandikiana kwanza makaratasi mpaka mfikie mwafaka wa kuya approve, kwa sababu wakija wakaguzi hawakagui matokeo, wanakagua makaratasi. Namshukuru sana Gerard katika kuharakisha taratibu, kanuni na nyakati zingine anafanya kazi na management ya wizara nje ya utaratibu wa kawaida wa watumishi wa umma. Amejenga culture ndani ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Rais, leo hata ukifika saa 4 usiku watumishi wa Wizara ya Kilimo hawaondoki kazini eti kwa sababu muda wa kuondoka umefika. Wanaondoka baada ya kumaliza the task of the day, ndio wanakwenda nyumbani. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru sana kamati ya kilimo, lakini vile vile niishukuru kamati ya bajeti. Wako hapa hawajapata fursa ya kuongea. Naishukuru sana kamati ya bajeti, mwenyekiti Mzee Njenza na wengine. Nawashukuru sana kwa sapoti wanayoipa sekta ya kilimo na hapa tulikofika. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, Waziri wa Uwekezaji, ndugu yangu Kitila. Huwa namtania, naambia ni mjamaa kaenda kwenye mambo ya investment na nini, kwa hiyo zile suti zetu za wajamaa zimeanza kupungua, anavaa za kibepari kidogo. Kwa hiyo namshukuru yeye pamoja na Planning Commission kwa kuwa flexible. Mheshimiwa Rais, mambo mengi umetoa maelekezo, wewe unataka matokeo, hutafuti kitu kingine. Siwezi kurudi kwako kukuambia Mheshimiwa Rais limekwama kwa sababu utaratibu ulikwama. Hili la ushirika, kuwa na benki katika taratibu za kawaida, leo tusingekuwa na benki hii. Na washukuru sana wote ambao wamefikia hapa. Naomba nimshukuru Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, nimshukuru mkuu wa mkoa wa Mtwara na ambaye sasa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara ambaye sasa yuko Ruvuma. Ninawashukuru sana kuibadilisha Tandahimba Community Bank kwenda kuwa Cooperative Bank ili benki hizi mbili ziungane, ulikuwa mtihani, na siasa za kwenye korosho unazifahamu, ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Lakini niwashukuru wanaushirika. Mheshimiwa Rais, ulivyoagiza ukasema 51% ishikiliwe na ushirika. Hatukuwa na shilingi wakati huo, tulijifungia royo vyama vikuu vyote, kawaambia kwamba ni maelekezo ya rais haya.
Lazima tuwe na benki ya ushirika. Wanaushirika walikubali kutoa sehemu ya mapato yao ya tozo wanazozipata ili kujenga na kununua share kwa mara ya kwanza. Mkutano ule ulizaa makusanyo ya zaidi ya bilioni 12. Ninawashukuru sana vyama vikuu vya ushirika na walielewa dhamira ya serikali. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii vile vile kukishukuru chama. Mheshimiwa Rais, na niseme tu mbele yako, mwenyekiti wa CCM wa sasa, leo tutakukabidhi hati yako na wewe kama shareholder wa benki hii ulinunua hisa we binafsi, lakini ndugu yangu Chongolo akiwa katibu mkuu wa CCM tulimfata akanunue share, na nikamwambia bana, nunua share ili kujenga uhalali wa hili jambo kwamba katibu mkuu wa CCM naye kanunua, yumo humu ndani, ni shareholder, na hili ilikuwa ni strategic choice. Namshukuru sana. Lakini katibu mkuu mstaafu Dr. Bashiru naye alinunua share akiwa kama backbencher ndani ya bunge ili kuweza, nilimwambia Dr. Bashiru, sasa we ni muumini wa ujamaa, benki ya wajamaa hii hapa, nunua share tukuone. Nakushukuru sana brother for that. Mheshimiwa Rais, leo tuna mark miaka 5 ya serikali ya awamu ya 6, na ni vizuri ikaingia kwenye kumbukumbu. Binadamu Mwenyezi Mungu ametuumba, ametupa sifa ya al-insan kwenye mafundisho ya dini ya Kiislamu kwa jambo moja tu, sifa ya nasia, usahaulifu. Binadamu husahau. Hata leo tunazindua benki, hatuwezi kukumbuka kwamba miaka 40 wakulima walikuwa hawana benki. Baada ya wiki tutasahau, lakini Qur'ani imetufundisha tukumbushane, ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, nataka tu hadhira hii ielewe, umehutubia bunge mwaka 2021. Nchi hii haikuwa na subsidy scheme. Subsidy scheme ilitekelezwa ya mwisho na serikali ya awamu ya 4, na baada ya hapo mwaka 2017 ndani ya bunge, bunge likapitisha sheria ya kufuta mfuko pekee uliokuwepo wa kuwasaidia wakulima wa export levy. Ulivyorudi wewe mwaka 2021, leo na mimi with confidence niko tayari mtu yoyote ani challenge. Hii ndio serikali inayofanya the largest subsidy scheme kwenye nchi zote za kusini mwa Afrika. Hii serikali. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 24-25 serikali unayoiongoza inatumia bilioni 99.5 kwa ajili ya ruzuku ya zao la pamba. Mheshimiwa Rais, kwenye zao la tumbaku serikali unayoiongoza inatumia jumla ya bilioni 21 kwa ajili ya ruzuku ya tumbaku. Mheshimiwa Rais, kwenye zao la korosho ambalo mwaka huu watu wote tumeshangilia na tumekuwa na uzalishaji ambao toka tumepata uhuru hatujawahi kuufikia wa tani 520,000 na kitu, umetumia jumla ya bilioni 281, na hapa naomba iwe recorded properly, bilioni 281 kama pembejeo na miche na wakulima wanapewa bure. Na wakulima kwenye msimu huu uliopita, Mheshimiwa Rais, wameuza mazao yenye thamani ya trilioni 1.5, ni fedha za wakulima mfukoni. Tunataraji export value ya zao la korosho itakwenda 1.8 to 1.9 trillion shilling kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ruzuku ya mbolea, huu ni mwaka wako wa tatu unatekeleza ruzuku. Wakati unazungumza na bunge, matumizi ya mbolea ya nchi hii yalikuwa tani 330,000 kama na 30,000 na 60,000. Msimu uliopita wa kilimo wa 23-24 tumetumia jumla ya tani 860,000, na msimu huu tunataraji matumizi ya tani 1,200,000. Kwa jumla mpaka sasa umetoa jumla ya bilioni 653 kama ruzuku ya kwenye mbolea. Mheshimiwa Rais, serikali yako mwezi wa 8 mwaka huu umezindua program ya mechanization pale kwenye Nane Nane, na nchi hii kwenye kusini mwa jangwa la Sahara mpaka kufika mwaka 2025, 26, 26, 27, 27 28 nchi hii itakuwa na mechanization center 1000. Jumla ya matrekta 10,000 yananunuliwa na serikali, power tiller, combine harvester. Na Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunavyoongea tumenunua vifaa vya kuchimbia visima kwa wakulima, jumla ya magari, na tutakuwa na magari mawili makubwa kati ya magari 20 tulionunua ya kuchimbia visima, magari mawili yatakuwa na uwezo wa kuchimba mita 1500 kwenda chini kwa ajili ya kuyatafuta maji. Mheshimiwa Rais, programu hii ya mechanization serikali unayoiongoza itatumia 1.2 trillion shilling kwa ajili ya mechanization centers. Na wakulima tumefanya pilot kwenye pamba, sijui kama mkurugenzi wetu wa bodi ya pamba yuko hapa. Mheshimiwa Rais, wakulima wa pamba ambao walikuwa wanakodi trekta kwa wastani wa shilingi 70,000 mpaka 100,000 wamelimiwa mwaka huu kwa shilingi 35,000 kwa ekari. Itakuwa ni mechanization center ambayo itakuwa ni service center kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa wakulima. Siku zote nchi hii tumehubiri matumizi ya zana za kisasa. Hawezi mkulima mdogo huyu kwenda kufanya hiyo kazi ya zana za kisasa. Mheshimiwa Rais, umetoa ruzuku ya mbegu kwa mara ya kwanza ndani ya serikali unayoiongoza. Tunatoa ruzuku kwenye mbegu ya mahindi, tunatoa ruzuku kwenye mbegu ya alizeti, tunatoa ruzuku kwenye mbegu ya ngano. Lakini mbali na hapo, Mheshimiwa Rais, sekta hii ya kilimo mwaka 2021 mikopo yote iliyokuwa inaenda direct kwa wakulima ilikuwa ni bilioni 800. Bilioni 800. Leo mikopo iliyoenda kwenye sekta ya kilimo ni trilioni 4 bilioni 270. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza toka nchi hii ipate uhuru unatoa subsidy kwenye uzalishaji, lakini unatoa vile vile ruzuku kwenye bei za wakulima. Kwa mara ya kwanza National Food Reserve Agency uliipa kibali, na hivi karibuni tuta launch Food Security Bond. Mheshimiwa Rais, namshukuru Waziri wa Mipango ameshaidhinisha, namshukuru Wizara ya Fedha wameshaidhinisha. Tuna launch Food Security Bond. Lakini hifadhi ya chakula ya nchi yetu imefika tani 700,000. Haijawahi kufika toka tunapata uhuru. Lakini ulikubali bei za mahindi zilivyoanguka zikawa 300 400, ukaniagiza nunueni kwa minimum price ya shilingi 700 kwa wakulima. Umewapa mbegu, umewapa mbolea, wakakosa soko, serikali imeingia kwa ajili ya kuwa off-taker na inahifadhi mazao. Na niwahakikishie wakulima kwamba safari hii tumejiandaa vile vile kwenda sokoni kwa ajili ya kununua mazao ya wakulima. Mheshimiwa Rais, nini maana yake hizi hatua ulizochukua za awali? Mheshimiwa Rais, leo wakati unahutubia bunge, ukuaji wa sekta ya kilimo ulikuwa asilimia 2.7. 23 24 growth ya sekta ya kilimo imefika 4.2. Mwaka huu tunataraji tunaweza tukafika 5%. Malengo uliotupa ni kufika asilimia 10 mwaka 2030. Lakini Mheshimiwa Rais, wakati tunaingia madarakani, average export value ya nchi yetu ilikuwa ni dola bilioni 1.2 wastani. Leo 23 24 mauzo ya nje ya sekta ya kilimo mazao ni dola bilioni 3.5. Mheshimiwa Rais, usalama wa chakula umefika asilimia 120. Leo Tanzania confidently tunaenda nje na kusema sisi ni wazalishaji wa pili wa mahindi Afrika, wazalishaji wa pili wa zao la tumbaku, kwa sababu kwenye zao la tumbaku, Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa hatupo kwenye 1, 2, 3, 4, 5, tulikuwa kuna kundi linaitwa others na wengineo, ndio tulikuwa huko. Ndani ya miaka mitatu leo Tanzania ni second largest producer wa tumbaku Afrika. Mheshimiwa Rais, leo Tanzania baada ya Brazil ndio ni nchi ambayo ina single owned processing plant ya Greenleaf iko Morogoro, the largest single processing plant ya kuprocess tumbaku iko hapo Morogoro, kiwanda cha pili kwa ukubwa duniani baada ya Brazil kiko Tanzania.
Mheshimiwa Rais, leo hii uli launch scheme ya BBT na ilikuwa ina mjadala mkubwa sana kwenye nchi yetu, kama ambavyo uliibuka mjadala wa benki ya ushirika kwamba mnaanzisha benki ya ushirika kwa nini? Kuna TADB. Na mimi ningependa kutumia nafasi hii kuwaambia wenzetu, TADB kisera, Mheshimiwa Rais, ni development bank. Bahati mbaya bungeni ilikuwa kwa nini TADB haipo Nzega? Kwa nini haipo Igunga? Kwa nini haipo Njombe? Haiwezekani TADB kwenda kuwa katika infrastructure ya commercial. Ni benki ya maendeleo ambayo inatakiwa iwekeze kwa muda mrefu, itoe guarantee scheme kwenye commercial bank. Tulianzisha benki ya COP kama commercial bank ya wakulima na inayomilikiwa na wakulima ambayo itafanya commercial function. Baada ya kukosekana hii benki ya wakulima ambayo ni commercial, TADB ndio ilibidi aweze kukava ile vacuum kwa ajili ya kwenda kutoa mikopo ya wakulima midogo midogo kama wanavyotoa NMB na CRDB. Ujio wa benki hii, Mheshimiwa Rais, utairudisha TADB, na TR yuko hapa ndugu yangu Mchechu, na gavana wa Benki Kuu yuko hapa, kwamba tutairudisha Tanzania Agricultural Development Bank kwenye mandate yake ya awali ili iweze kutoa mikopo ya muda mrefu na nafuu kwa ajili ya infrastructure development kwenye sekta ya kilimo, na benki ya ushirika ifanye shughuli za kutoa short term loans kwa wakulima na mikopo ya pembejeo ili tuweze kudiriski sekta hii ambayo imekuwa kwenye risk kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, benki hii uliozindua leo, tunakushukuru sana kwa kukubali serikali kuwekeza 10%, lakini vile vile ukatoa 5 billion kuifanya washirika waweze kumiliki 51%. Tunakushukuru sana. Ombi langu Mheshimiwa Rais, ambalo naliomba kwa dhati kabisa, unatoa fedha za pembejeo, unatoa fedha kwa ajili ya mechanization, unatoa fedha za ruzuku. Sasa hivi irrigation infrastructure, serikali unayoiongoza, na namshukuru Awesu yuko hapa, namshukuru sana kwa sababu uwekezaji wa sekta ya umwagiliaji kama hakuna alignment na mwenye maji ni mtihani. Namshukuru Awesu kwa kuwa flexible. Mabonde wamekuwa tayari kuturuhusu tu design miradi ya umwagiliaji kwenye mabonde. Tunatekeleza miradi 780 katika nchi yetu yenye jumla ya hekta 560,000 ambayo ni kila mwaka unawekeza almost 300 billion. Serikali unayoiongoza inajenga imeshaanza sasa hivi ujenzi wa mabwawa zaidi ya 114 katika nchi yetu kwa ajili ya kuvuna maji. Umetupa maelekezo na Awesu tutangaze mradi wa kujenga Ziwa Victoria kuja Dodoma kama gridi ya taifa ya maji ili uhudumie binadamu, wanyama na mifugo. Hii uwekezaji wote huu, Mheshimiwa Rais, kama Benki Kuu yetu haitakubali kufanya reforms za financing model kwenye nchi yetu, na sisi kama nchi kuwa na first agricultural financing policy ambayo kutakuwa na mfumo wa ukopeshaji kwenye sekta za uzalishaji kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi, tofauti na mifumo ya sasa ya fedha, bado tutakuwa na safari ndefu ya kumwondoa mwananchi huyu maskini katika umaskini uliopo, kwa sababu watahitaji kuwa na mifumo sahihi, incentive scheme ambazo commercial bank zitapewa ili ziweze kumkopesha mkulima tofauti na wanavyomkopesha muuza duka, wanavyomkopesha bakhresa, wanavyomkopesha na mwingine yoyote. Mkulima na sekta ya kilimo wanahitaji unafuu tofauti kabisa wa product zilizoko sokoni na hatua zilizoko sokoni. Mheshimiwa Rais, ili tusiivuruge Co-op Bank, umenipa maelekezo. Kutakuwa na dirisha ndani ya benki ya ushirika. Dirisha hili litakuwa ni dirisha maalum. Tunayo AGITF na Mheshimiwa Rais umetuombea fedha za BBT kutoka African Development Bank. Watu wengi wamekuwa wakihoji development ya BBT. Tumepata dola milioni 129.
Ambayo tutautekeleza mradi wa BBT Wizara ya Kilimo na kwa dada yangu Washatu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Programu hii Mheshimiwa Rais, wakati tuna design mradi tukaomba kuwe na window ya financing ya dola milioni 35. Fedha hizi Mheshimiwa Rais zitakuwa aggregated kupitia Agricultural Trust Fund, zitapelekwa kama window maalum ndani ya benki ya ushirika. Pale zitafanya kazi ya kutoa guarantee scheme na zitatumika kama equity fund kwenye miradi ya kilimo ili ziwe na riba nafuu tofauti na commercial lending ambayo benki ya ushirika itaendelea kuifanya kwa huduma zingine. Lakini mbali na hapo, kama wizara tutaendelea kutenga fedha za AGITF katika bajeti kuiwezesha AGITF kuwa na mitaji nafuu ili hizo fedha ziende kwenye dirisha la COP na COP afanye kazi ya kuwakopesha wakulima kwa riba nafuu, kwa sababu sasa hivi anachukua hata, nawashukuru TADB wamewapa mfano 7 billion line, lakini wamewapa 7 billion kwa riba isiyozidi 7%. Technically hii riba ya 7% kama ndio wamechukulia fedha, wakienda kwa wakulima itaenda 12%, 13, 14, 15. Tutakuwa hatujafikia lengo. Kwa hiyo fedha hizi zitakazotengwa ndani ya mfuko wa AGITF moja kwa moja zitasimamiwa kupitia Coop Bank na litakuwa dirisha la guarantee na equity fund kwa ajili ya kuwadiriski wakulima na kuwapatia mikopo ya single digit, na hazitatoka serikalini zikiwa na riba inayozidi 2% mpaka 3. Mheshimiwa Rais, sisi leo kama wakulima, na naomba wanaushirika wote wa SACCOS na mazao wasimame, waliomo ndani ya ukumbi huu wote naomba msimame. Mheshimiwa Rais, hawa ndio wenye benki hii by 51%, ndio wanaimiliki 51%, lakini hawa ndio wamebeba uchumi wa nchi hii wa kilimo, ndio wanaotuletea food security, ndio wanaotusaidia kuwepo na utulivu katika nchi yetu. Hawa ndio ruzuku zote unazotoa zinaenda kwao, na watu wengi wamekuwa wakiuliza rais anatoa wapi hela? Kwa mujibu wa katiba hii, custodian wa rasilimali za nchi hii ni rais, ndio Watanzania wamekukabidhi wewe, ndio unaigawa keki. Naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wakulima kukushukuru sana kwa dhati kwa kuliona jambo hili na kuona wakulima kuwa ni watu ambao wanahitaji kupewa mkono ili waweze kupambana katika uchumi huu wa kibepari. Asante sana na nawashukuru wakulima kwa commitment yao kwenye sekta ya kilimo. Naomba tukae. Mheshimiwa Rais, African Development Bank wametupa fedha za BBT, lakini IFAD vile vile, IFAD 12, namshukuru Mwigulu huko aliko, namshukuru sana, namshukuru sana PST Mheshimiwa Rais, pamoja na majukumu yaliyoko, sijui Stiglitz, sijui reli, sijui nini, sijui nini pale, waziri wa kilimo na katibu mkuu Wizara ya Kilimo, tuna kauchochoro, tunaenda kuongea kabisa majadiliano. Ndio maana mimi kamati ya bajeti wakiniita na kamati ya kilimo kuniambia hupewi hela kwa nini, naambia msio na wasiwasi, nitazipata. Ninawashukuru kwa flexibility ya utayari. Saa ingine hawana fedha, wananipa karatasi, ninaenda kwenye commercial bank kuchukua fedha na tunarudisha. Wako hapa watu wa mabenki, na nataka niwaambie BOT wasiogope wakiona NFRA imekopa fedha, kwa sababu tuna capacity ya kulipa madeni, tuna track record. Leo ni mwaka wa tatu, kila mkopo wa benki tumeulipa bila matatizo yoyote. Mheshimiwa Rais, kidogo leo niko excited kwa sababu mjadala wa Coop Bank ilikuwa inaonekana ni jambo la uenda wazimu, yani haliwezekani, mnafanya kitu non-starter. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru Majid, namshukuru na yeye anajua CRDB kuwa shareholder ni mdau kama alivyo mdau mwingine. Yeye na TR wote ni mashareholder tu. Kwa hiyo influence ya CRDB haipo ndani ya Coop Bank. Coop Bank ipo kwa ajili ya kucomplement na kucompete na Commercial Bank. Tutahakikisha kwamba commercial banks ambazo tunashirikiana nazo zinakuwa na jicho la huruma kwa wakulima. Mheshimiwa Rais, saizi BOT wana guarantee scheme.
Zipo kule Benki Kuu. Uliwaagiza watenge 1 trillion kwa ajili ya sekta ya kilimo, lakini kuzi access zile 1 trillion ni mtihani, kuzipata ni mtihani kweli kweli kwa procedure walizoziweka. Ndio maana nawashukuru kamati yako ya ilani. Kwenye ilani ya CCM bado haijatoka, lakini na mimi nafuatilia mchunguzi nafuatilia. Wameweka hoja ya kuwepo kwa agricultural financing policy ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana, namshukuru Kitila, namshukuru Mzee Wasira akiwemo mule ndani ya ile kamati. Kwa nini tunataka kuwepo na agricultural financing policy? Haiwezekani leo tu wanatoa mikopo zaidi ya trilioni 30, access ya sekta ya kilimo ni 4 trillion, imeongezeka, lakini sekta hii imeajiri asilimia 65 70 ya Watanzania, ina contribute 70% ya almost 60 to 70% ya GDP ya nchi hii, inachangia export value ya nchi hii, inachangia asilimia 128 ya food security ya nchi hii, lakini ku access mikopo bado ni shida kwa wakulima. Tumeamua benki hii mawakala wote, na nawashukuru BOT kukubali vyama vikuu vya ushirika kuwa mawakala wa benki ya ushirika. Leo wakulima wote walioko kwenye vyama vya ushirika wanaweza ku access huduma za kibenki kupitia ofisi zao. Wata deposit, wata withdraw, watapata huduma za insurance. Hizi zote zinawasogezea wakulima huduma karibu. Kwa hiyo benki hizi zote NMB, na nataka niwaambie hapa hapa milango bado iko wazi, tutajadiliana namna shares zitakapokuja huko mbele, na wenyewe watanunua tu kwa sababu wameonyesha interest huko mbele, tutawapa access kwa sababu hatujamaliza shares. Atakaye access fedha, leo tumeanza tumbaku. Nimesema hakuna mnunuzi wa tumbaku ambaye hana akaunti kwenye benki ya ushirika. Haiwezekani trilioni 1, trilioni 2 zinapita alafu hawapitishi hata kidogo kwenye benki ya ushirika. Lazima na sisi tu benefit keki hii. Huko mbele tutakuwa tunajadiliana. Ombi kwa waziri wa fedha mbele yako, na sisi Co-op Bank turuhusiwe kupata akaunti za serikali. Na Mheshimiwa Rais, umefika wakati kama nchi akaunti za serikali kumilikiwa na benki chache ziwe liberalize. Wao wanaleta tenda Wizara ya Fedha kusema kwamba mkitupa akaunti za TANROADS, mkitupa akaunti za TARURA, mkitupa akaunti za TANESCO, kwenye sekta za uzalishaji tutatoa huduma hii na hii na hii na hii, kwa sababu wamepata liquidity. Sasa hivi Mheshimiwa Rais utasikia tu na kaka yangu Mchechu anaenda kupokea ma dividend. NMB imetangaza profit bilioni mia ngapi, CRDB profit bilioni mia ngapi, nini. Sasa haya manamba wakati bado sisi maskini tuko huko hatu access huduma zao ni mtihani. Kwa hiyo umefika wakati kuwe na competitive. Haiwezekani watumishi wa umma, na nataka niseme hii from my heart Mheshimiwa Rais, watumishi wote wa umma risk ni zero, wanakopa kwa asilimia 15, 16, 18. Anayeandaa payroll hazina, anaye transfer malipo hazina. Watumishi wote Mheshimiwa Rais ni first charge yako, lazima tarehe 28 20 ngapi watu walambe hela yao. Sasa kama watumishi wa umma wako asilimia 70 kwenye benki A, hiyo benki inapata faida nyingi mno kwa kuchaji asilimia 15 kwa watumishi wa umma. Ni sehemu gani ya profiti yao tunaiona kwenye sekta ya uzalishaji? BOT wana kazi kubwa ya kufanya reform ya financial infrastructure kwenye nchi yetu ili watu maskini waweze kutoka hapa tulipo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana kwa kazi ulioifanya. Na sisi wakulima, Mheshimiwa Rais, mwenye chama chetu kimesha kuteua kuwa mgombea wetu sisi wana CCM. Bado tunasubiri tume. Kwa hiyo tukifika Oktoba tunapopiga kura, si tunapigia kura ruzuku. Tukifika Oktoba tunapigia kura benki ya ushirika. Tukifika Oktoba tunapigia kura mfumo wa TMX na Commodity Exchange na stakabadhi ya ghala.
Kwa hiyo reforms zinazojadiliwa huko kwingine waendelee nazo. Sisi reform ni hizi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa dhati, ufahamu nyuma yako pamoja na wewe tunao vyama vya ushirika 7,000, tunao wakulima zaidi ya milioni 8, sio kwa namba tu, tunamjua anaishi wapi, anakaa wapi, namba yake ya simu ni nini. Kwa hiyo jeshi lipo already existing. Dunia inazungumzia economic freedom na wewe umekuwa champion wa economic freedom kwa maisha yetu. Leo hii wakulima, sekta ya kilimo inajadiliwa na kila mtu kwenye nchi hii. Ni mafanikio makubwa sana kwa kipindi kirefu katika nchi yetu. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema. Hapa utatusaidia majukumu machache kabla sijakukaribisha. La kwanza, Mheshimiwa Rais, utashuhudia bilioni 5 uwasilishwaji wa hundi ya uwekezaji wa hisa za serikali. Mheshimiwa Rais, TR yuko hapa, kisha saini na mzigo ushaingia. Benki ya Ushirika wanayo tayari bilioni 5 ya 10% za serikali. Kwa hiyo naomba utashuhudia Kamishna TR anakabidhi cheki hiyo kwa mwenyekiti wa bodi wa benki ya ushirika. Mheshimiwa Rais, tukio la pili utakalolishuhudia hapa, Mheshimiwa Rais, ni kukabidhi hundi ya mchango wa serikali. Hii ni bilioni 5 uliyoitoa wewe mwenyewe kusaidia vyama vikuu vya ushirika. Hilo ndio litakuwa tukio la pili utakalolifanya. Kwa hiyo tukio la kwanza ni TR kumkabidhi mwenyekiti wa bodi, lakini vile vile akiwa na DG wake. TR anakabidhi bilioni 5 yako. Wa tume ya ushirika. Sawa. Sawa.